Wa tamaa, kwa nini umeruhusu nionekane kinyaa mbele ya jamii? Hata nikifikicha macho yangu bado sioni nuru. Najihisi kama nimefungwa kamba mikono na miguu na kitambaa cheusi mbele ya macho yangu. Nimeambiwa kimbia, ewe moyo wa tamaa. Ni kweli leo kitanda changu kitageuka kuwa sakafu na kujibana pembeni ya ukuta, huku nikitafakari maovu ya roho ngumu ambayo ulinijaza. Ewe moyo wa tamaa, kwa nini umenifikisha huku? Hata nikivuta pumzi na kuiachia bado sioni angalau. Wewe moyo wa tamaa, ni kweli haya yote ndiyo nilikuwa natarajia. Mitandao ya kijamii imebeba maovu yangu na hata maswali watu wanaojiuliza bado hawana majibu. Wengi wanatazama sura yangu yenye nuru ya upole, lakini mwisho wa picha wanaishia kunihukumu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ewe moyo wa tamaa, umesababisha kuyagusa matumbo ya uzazi ya wamama wengi, kukumbuka safari ya miezi 9, homa za hapa na pale na uchungu wa leba. Kiukweli moyo wa tamaa, hichi ulichonitendea siwezi kukielezea. Machozi yanayowatoka ndugu na jamaa na jamii kwa ujumla tayari yameroweka kitambaa. Ona hata sehemu ninayotokea na kabila langu tayari limeingia doa, na hata yule kijana wa Mzee Zunde aliyetaka kuja kuoa tayari ameingiwa na hofu sababu ya moyo wa tamaa. Natamani ardhi ipasuke labda nipite, natamani kuongea ninalolihisi moyoni labda watu wanielewe, lakini muda tayari umekuwa sio rafiki, sababu ulinishawishi wewe moyo wa tamaa. Moyo wa tamaa, kwa nini umeruhusu nifanye kitu kama hichi? Nafuu ningeendelea kutamani ndoa na chipsi kuku, huenda hata John angeniletea, lakini si kwa haya. Nabaki najiuliza maswali mengi mengi ambayo majibu yake sina kwa sasa. Huenda angekuwepo mama, ningekuwa na faraja. Kweli mama ni mlango wa dunia, mama ndio pepo ya dunia, lakini leo pepo nimeigeuza upepo imepepea, na baki na nungunika. Ningelijua inakuja mwisho wa safari. Kiukweli moyo wa tamaa. Kutoka Thejinnaz platform tumekuletea story kidogo ya kuhusiana na moyo wa tamaa, lakini hii ni platform namba 1 ambayo inajikita kutatua changamoto za masoko kwa wajasiriamali, wabunifu na hata wana mitindo. Kama we ni mjasiriamali na unazalisha bidhaa yako, karibu sana Thejinnaz platform, kwani ndio sehemu pekee ya wewe kuweza kuuza na kutangaza bidhaa yako na kukupa mbinu za kimasoko ili kuweza kutanua wigo wa soko lako. Unaweza ukacheki kwa namba ya simu 0653 28 38 90. Kiukweli natamani kuambia kitu kwamba tuepukane na tamaa, kwani tamaa ni dhambi, tamaa ni mauti. Umeona binti huyo ambaye sijui kama ni yeye kweli ameutoa uhai wa mama yake au alishinikizwa na watu, lakini vaa viatu vyake kwa muda huu hapa uweze kufikiria anajisikiaje. Kila kona ya Tanzania inamuongelea yeye. Wamama mbalimbali, matumbo ya uzazi yanauma. Kiukweli watoto tunapaswa kuwalea kwenye maadili ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Wasiamini tu kwamba maisha ni pesa peke yake, kwa sababu watu wanaoamini pesa sana huwa wako tayari kupoteza utu, ila watu wanaoamini utu zaidi wako tayari hata kuipoteza pesa. Pesa ni muhimu, tunatafuta pesa, lakini isipelekee mpaka tunafanya matendo ambayo yanaiumiza jamii. Jamii leo inamwaga machozi. Kuna watu walikuwa wanatamani kwenda kuoa kaskazini, lakini wanaingiwa na hofu kulingana na vitendo ambavyo vinaendelea. Kiukweli sijui tufanyeje, kwa sababu dunia iko kasi sana. Watu wanataka pesa na pesa kwa ajili ya bata ndogo ndogo, chipsi, kuku, amelala viwanja vikali kwa sehemu nzuri na vitu kama hivyo. Tubadilike kama vijana ili kusudi moyo wa tamaa usije ukatuponza, kwa sababu tamaa ikiwaka mwisho wa siku ni mauti na maumivu makali sana. Asanteni kwa kunisikiliza mpaka wakati mwingine tena. Mimi naitwa Mr. Ndeme hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz platform. Karibuni sana Thejinnaz, na kama hujasubscribe akaunti yetu ya YouTube, fanya kusubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Wewe ni mtu wa muhimu sana, na pia unaweza ukanifollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, andika Thejinnaz platform kama unavyoiona hapo YouTube, ili kusudi tuzidi kudumisha urafiki wetu.
Tuzidi kuwa marafiki zaidi. Unajua urafiki ni nusu ya undugu. Kuna siku utakuwa undugu kamili. Asanteni sana.